Mwaka jana tulisikia matukio mengi kidogo ya kina mama kuua watoto wao na wengine hata kujiua baada ya baba kuwa amewatelekeza familia. Pia tulisikia vijana wachache hapa na pale walijinyonga sababu ya shida, matatizo. Naomba niongee na wote ambao mnapitia changamoto na mtapitia changamoto mbele ya safari. Naomba hata siku moja usianze kufikiria kujiua, na kuomba sana. Maisha hayo si yako, ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Nenda kaombe ushauri kwa wataalamu hawa wapo. Kuna mtu ambaye yupo atakusaidia. Na ukikosa kabisa huko, njoo huko kanisani. Mapadi wapo, mimi nipo, masista wapo, watawa wapo. Tafadhali sana na waombeni. Na wengine wanatumiaga dawa wanaokolewa hospitalini ya kujiua. Usifanye hilo. Narudia, huna mamlaka na mwili wako huo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.